Wizi wa simu, utapeli wa kimtandao na simu za kilaghai ndani ya nchi. Sehemu kubwa ya maisha ya Watanzania hasa wa mjini wamekuwa wakitumia simu katika kufanya biashara za mtandaoni, kuagiza mizigo kutoka nje ya nchi, kufanya miamala, kupata huduma mbalimbali zikiwemo za serikali kupitia mfumo wa huduma za kidigitali. Lakini malalamiko yamekuwa makubwa sana. Watu wanapoenda kupeleka kesi zao za wizi kupitia mtandao, bado serikali inasuasua kwenye kuwachukulia hatua hawa watu. Yaani bado hakuna uwajibishwaji kwenye hili. Na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa wanaishia kulalamika kwenye mitandao tu, kwa sababu wanaona hata wakipeleka kesi, yani ufuatiliaji ni mdogo. Mtu kaibiwa simu, mambo ya kuitrack ile simu bado ni changamoto. Mtu katapeliwa, kaagiza mzigo Dubai, kaagiza mzigo China, ufuatiliaji bado ni mdogo sana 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 sana. Na tunajua serikali wakiamua kuwafuatilia hawa wezi wanaweza kuwadhibiti. Kumekuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu uwajibikaji mdogo wa serikali, kitu ambacho nimekuwa nimekizungumzia hapo. Lakini vile biashara za ulaghai na bandia zimekithiri sana mtandaoni. Mamia ya watu wanatapeliwa kufanya biashara mtandaoni. Wapo watu wanaojifanya ni wafanyabiashara ambao wanaagiza bidhaa kutoka China ama sehemu mbalimbali duniani, ikiwemo Marekani, Dubai, lakini hawafanyi hivyo na mwisho wa siku wanaishia kuwatapeli watu. Lakini je, wanakamatwa? Hapana. Hatujui kitu gani kinaendelea hapa. Serikali inataja takwimu kuwa katika kipindi kinachoishia Aprili mwaka 2024, jumla ya namba tambulishi 95,194 za vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vilifungiwa baada ya kubainika kuhusika katika vitendo vya udanganyifu, wizi au kupotea. Lakini uhalisia ni kuwa wananchi wengi wanakutwa na matatizo ya kimtandao, lakini jeshi la polisi linashindwa kutumia mifumo kwa haraka kunusuru dhulma ambazo zinaendelea na upotevu, badala yake inataka kuongeza maumivu kwa wananchi kwa kuwataka walipie gharama za ufuatiliaji. ACT Wazalendo tunaitaka serikali ama wizara husika kushirikiana na wizara na taasisi nyingine kutambua biashara za mtandaoni kisheria ili kupunguza wimbi la utapeli. Pili, TCRA na jeshi la polisi kutenga makosa ya kimtandao ama Cybercrime Unit washirikiane kwa karibu kuharakisha upatikanaji wa watu wanaofanya utapeli mtandaoni na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo.
Nukta TV.